Every corruption in the country from the local level to federal level, all the Nepalese citizens are fed up of corruption. Every youth are going outside the country, so we want to protect our youth and make the country's economy better. For that, we need a new youth, new power, and new politicians who are well educated to move the country forward. Also, the recent happenings of social media ban by the government, extremely it is against our freedom of speech, and they want to control us just like a dictator.
Yeah, the problem ya Nepal na Kenya ilikuwa different. Hata nyinyi umesikia hapo vile huyu kijana amesema. Kijana amesema Nepal ilikuwa ni dictator, walikuwa wanakalia wananchi, wataki nini, free speech of people. Kenya tuko na free speech, unaweza sema chochote. Nepal au Nepal, hii nchi ambayo iko huko karibu na India huko walikuwa wanakatazwa hiyo nini, free speech like Rwanda, like Uganda. Hizo nchi inaongozwa na jeshi, ndio hiyo ilikuwa inafanyika. Ndio maana wameandamana, wakatoa watu wakasema wanataka free, wakuwe free kusema chochote wanataka, wakuwe free kila kitu wanasema. Ya pili, nasikia Gen Z wa Kenya wachokora ambao hawajui kitu wanataka. Hawa walikuwa na lengo na walikuwa wametoka wote kama wana Nepal, kama wananchi, si kama Gen Z. Nyinyi hapo ulienda kama Gen Z, jina ulitumia ni jina umewauza. So wale ambao si Gen Z si wasikuje. Hawa walienda kama wananchi, hawa walienda kama watu wamechoka, hawakuenda kama group. Sisi ni Gen Z, sisi ni two term, sisi ni one term, sisi ni this way, sisi ni ODM, sisi ni DCP, sisi ni UDA. Hapana, hawa walienda kama wananchi, hawakuenda na jina ya Gen Z, walienda kama wananchi. You need change. Nyinyi Kenya hapo ulienda kama Gen Z, troubleless whatever nini, hauna plan, hauna mpango. Hawa walikuwa na mpango na wako na lengo na wakafaulu. Ya pili, hii maandamano umeona wanawake, maandamano yao umeona wanawake. Nyinyi maandamano wenyu hapa umejaza wanawake ndio wanapiga nduru. Hii maandamano wa serious umeona wanawake? Hata vita ya serious wanawake hakuangi, ni wanaume. Unaona hizo vitu viwili lazima ujue. Walienda kama wananchi one. Hii maandamano yao hakuna wanawake, ni wanaume tupu. Si umeona bila wanachapa watu, ni wanaume tupu. So Wakenya, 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 lakini Kenya sisi hatujafika hapo. Kwa sababu gani? Wale ni one tribe, one clan, ni kainchi kadogo, ni kabila moja na ni clan moja. Si kama Kenya tuko na tribe wengi ambao kianza kitu kama hiyo, kila mtu atakata place yake aende nayo. Unanipata? Ma-Gen Z wa Kenya wajinga wana plan, umepata? Si usitete na hii kitu unaweka nao kwa TikTok hapa, umeona Gen Z imefanya, umeona next ni Kenya. Hawa walikuwa na mpango na walikuwa na lengo, na lengo nimeeleza hapo. So chokora wa Kenya wa Gen Z, umeona?
माथि हाल्नुपर्ने गोली direct खुट्टामा पनि नहालेर जिउमा हानिरहेछ। यो कहाँको न्याय हो नि? यो स्टुडेन्टहरूमाथि गोली हान्नु कहाँको न्याय हो?